Tuna kila sababu kama taifa na entertainment industry kumpongeza sana Konde Boy Harmonize kwa namna ambavyo jamaa amekuwa akijitoa physically kwenye matatizo ama kwenye shida zinazowakuta watu tofauti. Nazungumzia physically, unamuona on the spot. Kwenye msiba utamuona na saini, utamuona kwenye maziko, utamuona kwenye kuaga na maeneo mengi. Wengine wako wapi? Ubinadamu tunazungumza hapa. Harmonize peke yake ndio A-list musician nimemuona yuko Chato kwenye maadhimisho ya miaka 5 ya the late JPM. Shout out to you my brother. Wengine wako wapi? Au ndo kwa sababu mtu akiwa hai like mkubwa mkubwa mitano tena mitano tena, asipokuwepo kwenye uso wa dunia sio mwenzetu tena? Sio sawa. Mimi na ushahidi na Harmonize kwenye hiki ninachozungumza. Harmonize ashaonekana kwenye misiba mingi, while wasanii wengine wakubwa ambao sisi tunawajua hawaonekani. Juzi tu hapa Sebo amefariki, miongoni mwa watu wakubwa kweli kweli kwenye game, lakini wapo watu hatuwaoni. Harmonize alienda nyumbani kwake tukaona anasaini pale kitabu na misiba mingine mingi. So the same sasa hivi nimemwona Chato. Harmonize ameahidi pia kutoa mchango wa kuchangia ujenzi wa kanisa shilingi milioni 2. Brother, hongera sana. Na huo ndio utu wakati mwingine. It's okay tunasaidia, it's okay tunawasupport watu wengine, lakini vile vile tuwapie on the spot kwenye changamoto ambazo zinawakuta. Harmonize unamuona anaenda kuwatembelea watu, unamuona kwenye maziko na maeneo mengine. So nimemwona Chato na nikasema nimpongeze sana. And by the way, JPM ni miongoni mwa marais ambao wametangulia mbele za haki, lakini walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye music industry. Mwaka 2019 wakati wa sekeseke la Diamond pamoja na Harmonize la kuondoka kwenye record label, JPM ndiye aliyesababisha jambo lile kumalizika. Harmonize wakati yuko airport alisimulia akasema mvutano ulikuwa mkubwa kati yake yeye na Diamond. So ilikuwa issue ya kuterminate mkataba ili Harmonize aendelee na mziki wake kama kawaida. Wakati huo Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani na alikuwa na tour kule ya zaidi ya mwezi mmoja. Kwenye mapambano ya huku na kule, Harmonize akafanikiwa kumpata JPM. Kwa hiyo JPM aliwaita na akasuluhisha mgogoro wao. Jambo liliishia hapo. So natazama kama miongoni mwa mchango mkubwa wa JPM alioplay kwenye enzi za utawala wake, kwa sababu alifanikiwa kumfanya Harmonize aendelee na maisha yake ya muziki, na ndio huyu leo ambaye anatuheshimisha na tunamtaja kama kinara miongoni mwa vinara kwenye muziki huu wa Bongo Flava, na mchango wake mkubwa anasaidia watu mbalimbali. So huyo ni JPM. JPM kwenye utawala wake ameshapambana sana kuhakikisha wasanii wanaachana na masuala ya madawa kulevya kwa sababu yanawaharibu. JPM alishapambana sana kuhakikisha hata linalotajwa beef la Diamond na Alikiba liishe ni JPM. JPM kwenye utawala wake ndo tuliona mirabaha ikawa inatoka hapo, wasanii wanapata mpunga na vitu vingine. JPM ndiye msanii aliyewapa heshima, amini ndo rais aliyewapa heshima wasanii kwa kuwavalisha kofia zile. Alimvalisha Diamond, Alikiba, Harmonize. Tena ilikuwa wakati wa kampeni. JPM alikuwa anacheza nyimbo za wasanii kwenye jukwaa. Leo hii wasanii tunamwacha JPM. Hatuendi kumpa kutoa heshima ya moja kwa moja Chato. Amewakosea nini? That's not okay.